Na kikosi kazi cha kukusanya mapato ya halmashauri ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi kimefanikiwa kukamata pikipiki moja na shehena ya mbao zaidi ya 800 zinazosadikiwa kukatwa kutoka kwenye misitu ya kijiji cha Mtawatawa wilayani humo. Hii ni taarifa kamili.
Kikosi kazi hicho kikiwa chini ya uongozi wa George Mkwiche, mweka hazina wa halmashauri hiyo, kimewakamata pia vibarua wawili huku mhusika mkuu akifanikiwa kukimbia, ambapo mkurugenzi wa halmashauri hiyo Justin Monko kwa upande wake amesema kuwa pamoja na kukamata mbao hizo, pia walifanikiwa kukamata magunia 27 ya korosho zilizonunuliwa nje ya mfumo. Akizungumza mara baada ya kukamatwa kwa mbao hizo katika kijiji cha Mtawatawa, mkuu huyo wa kikosi kazi George Mkwiche ameeleza kuwa licha ya elimu ya uwajibikaji katika jamii na utunzaji wa misitu iliyotolewa na taasisi ya Limas na Mjumita, bado hamasa ipo chini miongoni mwa wananchi wanaoishi katika maeneo yanayozungukwa na rasilimali hizo kuweza kuzilinda ipasavyo.
Hizi kwa mfano angefanikiwa kuzitorosha hizi, tungepoteza mapato mengi sana ya halmashauri. Na niwaambie tu wananchi wa Liwale, sisi timu ya mapato ikiwa chini ya mwenyekiti wangu na mhasibu wangu na timu yote kwa jumla yake ya mapato, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wilaya yetu tunapata mapato ya kutosha na inatoa huduma stahiki kwa wananchi.
Kwa kweli, moja ya hatua ambazo tunazichukua kwanza ni kuzichukua hizo korosho zenyewe, na kwa kutumia sheria zetu na sheria za bodi ya korosho, sasa hivi tunayo maelekezo ya kuweza kutaifisha mzigo na ikiwezekana hata pamoja na vyombo vya usafiri ambavyo
Nipende kutoa tu shukrani kwa kikosi cha halmashauri nao kutusaidia ulinzi kwa kuweza kulinda msitu wetu.
Wilaya ya Liwale mkoani Lindi inayozungukwa na hifadhi ya Selous pamoja na misitu ya Angai na Nyera Kipelele inakabiliwa na asilimia kubwa ya uvunaji haramu wa mazao ya misitu, na hivi karibuni zaidi ya misumeno 10 ya moto ambao hutumika kwenye uvunaji huo ilikamatwa.